Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ambalo tunatarajia kulifanya. Mbali na hayo, tunapenda jamii itambue kuwa ni jukumu letu la kila mmoja wetu kuhakikisha anasaidia jamii anayoishi katika mazingira mbalimbali ili kusudi kuweka usawa katika jamii na maisha kwa ujumla. Na kwa sasa naomba nimkaribishe ndugu Diamond Platnumz aweze kuzungumza mawili matatu kabla tujaendelea na ratiba nyingine. Karibu sana.
Nashukuru sana sana, lakini pia sio tu hapa, lakini nchi 15 Afrika ulimwenguni mzima. Na katika hizo nchi 15 nimehakikisha kwamba swala la jamii linazingatiwa sana, na hapa Dar es Salaam kuna vituo zaidi ya 40 vya watoto wenye uhitaji. Of course mwanzo kwa kwanza kusema kwenda na vyote, lakini tukasema tuanze na vituo viwili, na katika viwili, unajua kila mtu akienda katika vituo anakuaga tu apeleka chakula. Hapana, apeleka chakula, lakini cha chakula kuna kitu cha elimu pia. Tutajenga maabara, lakini katika maabara tutaweka kompyuta 10 ili wasijifunze kwa kucholewa tu kwenye ukuta, ila wajifunze kweli kwenye kompyuta na hiyo elimu waipate vizuri kama wengine ambao wanaipata. Lakini pia kuwekea TV ili sometimes ndio akikaa pale watoto na Diamond nyimbo zetu, ili nao mahitaji muhimu wayapate. Lakini kwa kwenda mbali zaidi, sio kama nitaruhusiwa nizungumze, nitangaze hii website jina lake, tutaweka kwenye social media, tutaweka social media, lakini tunatambua mtaani kuna timu nyingi, kuna vijana wenye ndoto, lakini ndoto nyingi zinakufa kwa kushindwa kuwezeshwa. Lakini Parimatch kwa kulitambua hilo na kuhakikisha kwamba haiko tu kimaslahi binafsi, bali katika maslahi mapana ya nchi na vijana, tutatambulisha rasmi website ambayo vijana wenye timu mbalimbali ama viongozi wao wao wanaingia wanajaza taarifa zao ili waweze kupatiwa vifaa. Tunapozungumza vifaa, tunaonyesha vifaa vyote vya michezo, na tunakuwa tunatoa timu 5 kila mwezi: jezi, njumu, mipira, Bibi amesema hapa, na vitu tofauti tofauti, kwa sababu tunaamini watu wote wametokea mtaani, na tukiwezesha mtaa basi tutapata vipaji vingi, kesho na kesho kutwa timu zetu zidi kufanya vizuri zaidi. Mimi nawashukuru sana Parimatch, mnanifanya nijivunie sana, na naomba watu tu wachangamkie fursa na wazidi kufuatilia Parimatch kuona ni nini na nini na nini ambacho kinakuja, ambacho naamini kabisa kitakuwa kina misingi sahihi kwa vijana wenzangu. Asante.
Asante. Kwa kuzingatia muda, pia niweze kutambulisha mfano wa maabara ambapo tutazifanyia setup katika vituo hivyo viwili kwa kuanzia na vingine vitakavyofuata. Kwa tunayo mfano wa maabara, kwa maana kwamba tulisema tunatoa mfumo wa kompyuta uliokamilika, ni kwamba tunatoa mfumo ambao umewezeshwa katika namna ya kupata mtandao wa internet, lakini pia ni full set computer. Na watoto hao basi katika vitu hivyo wataweza kujifunza vitu mbalimbali. We all know kwamba sasa hivi kila kitu kiko kwenye internet. Hauwezi ukazungumzia elimu bila kutaja mifumo ya kielektroniki, especially computer. Kwa tumeamua kuja tofauti kama tulivyosema hapo awali, na tukizungumzia kujenga kizazi cha baadaye kwa kutumia vitabu, tutakuwa ni waongo. Tunajaribu kuwa na uhalisia zaidi, na watoto wao nadhani wote tunaweza tukatambua kwamba wataweza kujifunza katika global trends, Na kuweza kupata elimu ambao katika soko la ajira hawatahitaji tena kwenda mtaani kuanza kujifunza kozi za kompyuta na vitu kama hivyo. Kwa mfumo ambao uko kulia kwetu hapa ni mfano, tunaweza tukiita prototype ya mifumo ambayo tutaiweka katika vituo mbalimbali kwa kuanzia na vituo viwili, ikiwemo seti ya TVs ambazo zitakuwa connected. Tunatambua kwamba kuna maudhui mbalimbali, kwa kituo kimoja kitapewa television mbili, kiweza kuweza kusegment kulingana na umri na vipindi ambavyo vinatolewa katika television hizo mbili kwa utofauti. Lakini tofauti na hapo, baada ya kuona mfumo wetu huu, tutashuka chini kuweza kukabidhi yale mahitaji ya kila siku. Bwana Diamond alizungumza kwamba chakula kipo tu kila siku na imekuwa ni tradition watu kutoa msaada wa chakula. Of course ni kitu muhimu, watu waweza wakajifunza kompyuta wakiwa na njaa, we all know that. Kwa tutaenda tukakabidhi chakula ambacho ni kichanga, tukasema tunaweza tukakitoa kwao. Lakini pia kabla hatujamalizia na kuenda kwenye utoaji wa chakula, nimkaribishe mwakilishi kutoka katika vituo hivi hapa aweze kuzungumza.
Kwa siku hii ya leo. Tunawashukuru sana Parimatch na balozi wao Diamond na wote mliokuwepo hapa. Kweli sina cha kuzungumza zaidi ya kumshukuru Mungu. Mimi ni mwenyekiti wa makao mkoa wa Dar es Salaam. Nasema asante Mungu kwa sababu ni mara ya kwanza, yani sijui kuhalisia, kwa sababu naona watoto wamekaa pale watakuwa na faraja kubwa sana, kwani nao sasa watoto wetu watakuwa sasa wanakwenda nao kidijitali. Tunasema asante sana Parimatch na watu wengine wote, wadau wengine, naomba waige mfano. Watoto wa makao wanasahaulika sana, watoto wanaopatikana ni wale wa nje ya makao, lakini sisi tunaolea watoto ndani ya makao, watoto wetu wanasikia tu. Kwa hiyo nasema asante sana Parimatch, na Mwenyezi Mungu awabariki pamoja wote na balozi wetu, na nyinyi wote mnaokuja, najua mtakuwa mabalozi wazuri sana kwa kututambulisha rasmi sisi watoto, watu ambao walezi tunaolea watoto wa ndani ya makao. Asanteni sana.
Nashukuru sana mwenyekiti. Basi sasa niweze kusema kwamba tumemaliza session yetu ya kwanza, na kabla hatujashuka hapo chini tunaweza tukapata picha ya pamoja pamoja na watoto pale. Meza kuu pamoja na watoto.
Aweke nani? Screen saver, screen. Nionyeshe.
Kwa kompyuta hizi zina default settings, kwa maana kwamba vitu hivi vitaenda kuinstall zile software zote ambazo watazihitaji kuweza ku facilitate masomo kwa watoto. Wataweka games mbalimbali, kwa vile zitakuwa za internet, wafanye setup mbalimbali kuweza kufanya watoto wajifunze katika software hizo.
Hapo unaitwa nani baba?
Okay, shukran sana. Nadhani sasa tunaweza tukashuka chini.
Aone tupige picha. Tupige picha na walezi.
Ismail, timu ya Parimatch wanaweza kutuongoza
Watoto wote wakapiga picha na. Nenda kupiga picha. Ngoja wapige picha.
Uipigie pale mbele ingekuwa kwenye setup pale ingefaa. Kwenye setup mbele pale. Mbele.
Hapo mbele.
Kwenye setup.
Asante. Sasa tunaweza tukaelekea nje kumalizia tukio letu.